Inachukua muda gani inategemea na wewe mwili wako kwa kiasi gani umeharibika. Yaani kwamba kudumisha kama kwenye kongosho. Yaani kongosho ikiharibika sasa hivi sukari haiendi, dalili itaanza hapo, utaanza kusikia kiu, utaanza kusikia unachoka, utaanza kusikia kukojoa sana, utaanza kusikia njaa sana. Yaani hapo hapo insulin ikikosekana hapo hapo unapata madhara. Lakini tuseme kwa aina kundi la pili ambayo inaendana na mwenendo wa maisha, sio ukinywa pombe leo, hujafanya mazoezi leo, kesho una kisukari. Hapana. Ni hatua itachukua muda, kwa sababu itabidi ifanye yale mabadiliko ndani ya mwili wako, izibe vikombe vile, mafuta yajae zile sehemu ambazo zina insulin inapita, ifanye kwao ni kitu toka mwenendo wako wewe ulivyobadilika mpaka kufikia ugonjwa kidogo pana muda. Kwa hiyo unaweza kuta unamgundua mtu sasa hivi ana ugonjwa wa sukari, inawezekana alikuwa nayo toka zamani, au mwenendo wake wa maisha miaka 10, 5 nyuma au 3 haikuwa mizuri. Lakini kwa sababu ukisema pombe, kuna mtu anakunywa bia 2, kuna mtu anakunywa kreti 2, 1.5. Sasa unaweza yule anayekunywa pombe nyingi au pombe kali au nini akaliharibu kongosho hata kwa mwezi tu akawa na kisukari. Kwa hiyo mwenendo wa maisha na jinsi ulivyo wewe jiweka kwenye yale madhara ni kwa kiasi gani ndio itaonyesha ugonjwa wako utakuja muda gani.
Hivi kwa kiasi gani vyakula vyenye sukari vinaongeza kusababisha kupata ugonjwa wa kisukari?
Vyakula vya kisukari useme kama kula soda, kwa soda zina chemicals, lakini soda ina sukari nyingi sana.
Kunywa soda nyingi.
Na tumesema kwamba unapokula vile sukari sio ndio inakupa ugonjwa wa sukari. Ikizidi mwili unaibadilisha, unaweka kwenye mfumo wa mafuta, unaenda kuharibu vile vikombe. Lakini unavyoendelea kula vile pia sukari, kwamba kongosho inazidiwa kutoa insulin. Kwa mwisho wa siku unakuta umeharibu kongosho, mwili wako unategemea kuona sukari nyingi. Kwa sababu ukiangalia kama zile soda, kuna mtu anakuambia kabla sijanywa soda siwezi kufanya kazi. Yaani amekuwa kama amepata ulemavu fulani tegemezi. Sasa nikichoka tu nipe koka, na akifanya ile hali. Sasa watu kama wale ukiangalia pia afya zao sio nzuri, kwa sababu hakumbuki kula. Ile soda ina sukari nyingi sana. Na anakunywa ile kongosho nafikiria kwamba inabidi itoe sukari insulin, lakini inayotoa ni kidogo kulingana na ile inakuwepo kwenye. Kwa hiyo hatushauri watu wanywe soda. Kwanza ina makemikali inaharibu kongosho. Sukari yenyewe ni nyingi kuliko inapohitajika mwilini na haina kipimo.